Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Niko hapa nimesimama kutoa shukrani za dhati kabisa. Na tarehe 16 mnamo tarehe 16 mwezi wa 4 2023 nilipata nafasi, Mungu alitutendea. Alitenda muujiza mkubwa. Nilipata mweza ndani ya madhabahu hii. Mimi ni mtoto wa madhabahu hii. Nimezaliwa Mlima wa Moto, Mikocheni B Assemblies of God. Ninashukuru sana Bishop Rose Mgeta. Ametupa kibali, tumetangaza mahali hapa. Na kweli Mungu ametusimamia mpaka dakika ya mwisho tukapata kufunga ndoa. Mke wangu ni huyo hapa, huyu ndo mtawala sasa. Mungu akubariki sana Bishop. Kwa hiyo neema, Mungu aendelee kukunyanyua, aendelee kulinda, na wengine ambao hawajapata nafasi wakakata tamaa. Mwingine anasema napita hili napita hili, lakini usikate tamaa. Hapo ambapo upo ndo mahali ambapo muujiza wako upo. Na Mungu akuinue sana. Nashukuru sana pia mwenyekiti wa vijana Damas Komba, Mungu akubariki. Mchungaji Priska, Mungu akubariki sana. Mchungaji Mbunda pia ni mchungaji wa zoni ya Goba. Mungu awatie nguvu pale mlipotoa, Mungu aendelee kujaza. Mungu akubariki sana popote ulipo. Anatemu mzee wa kanisa, Mungu alisema kijana usikate tamaa, songa mbele, Yesu yuko na wewe. Kweli nimeona Yesu akinitendea, nimeona Mungu akifanya mahali ambapo nimeshindwa. Nimeona kweli hatua zikisogea, nikasema nitaweza, lakini Yesu amefanya miujiza. Hata sasa ninasema asante kwa viongozi wote, Chazi Mwita na mke wake, wazee wa kanisa wote wamesimama pamoja na mimi. Ninasema Mungu niseme nini mbele zake, lakini kwa sababu Mzamiru pia na wengine wote, kanisa limesimama kwa ajili yangu. Niseme kwa sababu Mungu amefanyika ibada. Na kweli ukitaka muujiza wako usikate tamaa. Lia na Mungu, mkesha wewe, kesha na Mungu, omba usiku na mchana, ukiwa kwenye gari wewe tembea na Mungu. Mungu awatie nguvu. Ninawashukuru viongozi wote, wachungaji wote, mchungaji Manumbu, huyu ndio mchungaji amenipa funguo hii. Kweli Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana na mama mchungaji. Mungu akubariki sana. Nawashukuru sana, na mengine mengi naona nimpe nafasi mke wangu anaweza kuwakaribisha zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Mlima wa Moto. Nawashukuru sana viongozi wote wa Mlima wa Moto, wachungaji wote, wazee wa kanisa, wainjilisti pamoja na uongozi mzima wa Mlima wa Moto. Nashukuru sana mama, nashukuru sana. Mimi nimetoka mkoani, kwa kweli sikutegemea wala sikutarajiaga kwamba siku moja ninaweza nikaja sehemu kama hii, lakini kwa sababu Mungu alikuwa amepanga, ni kweli ikawa hivyo. Mimi ambavyo sikutarajia, yeye akawa amefanya. Ninashukuru sana uongozi wote wa vijana. Ninashukuru sana vijana wote wote kwa kunipokea. Nilikuja hapa kama mgeni, lakini nilipofika hapa kwa kunipokea kwenu sikujiona kama mgeni, nilijiona kama ni mtoto wa mahali hapa. Ninashukuru sana sana sana. Mungu awabariki. Ninakushukuru sana Mchungaji Manumbu kwa mafundisho yako. Ninashukuru pia pamoja na mama. Ninawashukuru wote. Mungu aendelee kuwaongezea hekima zaidi na zaidi. Ninashukuru sana kwa ajili ya mchungaji wa zoni pamoja na zoni nzima ya Goba. Ninasema Mungu awabariki. Sisi hatuna cha kuwapa, lakini Mungu atajaza, atazidisha pale mlipokuwa mmechota. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Pia karibuni nyumbani, tunaishi Mbezi Beach, maeneo ya Kwasanya. Karibuni sana.